Cha Tumaini la Vizazi Vyote anasema hizo zaka ndogo ndogo walizokuwa wanazitoa kwa watu zilikuwa zikiwaonesha kama watu waaminifu mno. Unajua, unaweza kweli ukajiuliza kama mtu amediriki kutoa sadaka ya mchicha, je, akiwa na sadaka ya kitu kikubwa anashindwa? Na ndicho watu ilifika mahali wakawasema hawa, kwa sababu wanajionesha kwa namna hiyo, yaweza kuwa wakabaki salama. Lakini kiukweli mambo ya adili, rehema walikuwa wameyaacha, sheria walikuwa wameiacha. Na ndio maana Yesu akawaambia watu, kama ambavyo leo nataka niwaambie watu wa Mkolani ya kwamba Yesu aliwaambia, katikati yenu kuna watu wamekalia kiti cha Musa, wamezikalia sheria na wanaonekana wamenyoka, lakini nataka niwaambie sheria wanazivunja. Yesu akawaambia hao watu, waangalieni sana, wanachowaambieni kifanyeni, lakini msienende katika matendo yao. Ndiko kanisa lilikofika sasa, ndiko utumishi ulikofika sasa. Nataka nikwambie hakuna aliye salama, kuanzia mchungaji aliye General Conference. Na ndiyo maana ukiangalia ratiba ya Ted Wilson, kiongozi wa kanisa hili, kila siku anatuma ratiba ya maombi, watu waombe usiku na mchana, maana hali ni mbaya. Lakini makanisa huku ndiko sasa watu wanasema ndio muda wa kustarehe, kama walivyoenda akina Petro na Yesu kuomba kule bustanini. Si mnaelewa kilichowapata? Walienda wakakesha, usingizi mzito, na hali hii ni mbaya sana. Lakini anasema hawa watu wanachuja mbu, wanameza ngamia. Nini maana ya msamiati huu? Yaani unashughulikia kitu kilicho kidogo, unaacha kilicho nini? Kikubwa. Yaani unacheza kama ni mchezaji, badala ya kufunga goli wewe unazungusha chenga tu uwanjani ili ujichukulie umaarufu wa kuzungusha chenga. Si mnawafahamu hao? Anachenga mpaka anataka kumchenga na golikipa, lakini hafungi nini?
Goli.
Huyo naye ni mchezaji. Hata kama atatoka pale anasema niliwachenga na mmefungwa, bado ni mchezaji. Ndicho kinachoendelea kwenye hili kanisa. Kuna watu wengi hatujajua mission ya kanisa hili. Naomba watu wa Mkolani tuelewe, kanisa hili liko kwa ajili ya utume peke yake. Hakuna kitu kingine kinachotukalisha hapa. Haya mengine tunaweza tukayafanya, ndio, kwa sababu tuko safarini, lazima tuone, lazima tufanye sherehe, lazima tufanye tunayoyafikiria, lazima tufe na kuzikana. Hayo yote tutayafanya, lakini ajenda ya Mungu ni kuhakikisha watu wanahubiriwa kwa ujumbe tuliokabidhiwa wa malaika wangapi? Leo kanisa hakuna, kama wanafanya ni wachache. Halafu nasema tunamchezea Yesu mchezo ulio mzuri. Tunashughulika na vitu vidogo. Naomba watu wa Mkolani mnaonisikiliza, mimi ni mpiga kelele, nitamaliza zamu yangu, atakuja mwingine. Na mlielewe hili kanisa, wakati wowote naondoka anakuja mwingine. Lakini jueni mission ya kanisa ni kufanya kazi ya Mungu, kuhakikisha tunahakikisha utume unaenda. Unapoona kanisa limepoteza kwenye ramani ya utume, bado tu ufike mahali tu anze kuwachekelea kana kwamba tunaenda, kumbe hatuendi. Nawaambieni haya kwa sababu Biblia iko wazi. Tusije tukao miongoni wa wanaochuja mbu na kumeza nini? Kama tuko hapo tuhameni.
Amina.
Na hilo mimi ninataka niwaambie tu watakatifu kutoka moyoni. Na mhazini wenu yuko hapa, nilimpigia simu hata Sabato iliyopita. Aliponipa taarifa ya matoleo ya Sabato iliyopita, nilimwambia nikasema, hapo tulipofika kama tusipoangalia, na kuna watu wanashangilia wakifikiri kanisa hili litakufa, halifi. Hili ni jukwaa lililo imara.
Amina.
Soma kitabu cha Vita Kuu utaelewa. Nilipoangalia matoleo, na mimi sikuwepo, nilikuwa huko Nyabitocho, lakini kwa sababu mfumo uko wazi, aliponitumia nikaangalia zaka iliyokuwa imetoka ya wiki iliyopita, mmesomewa hapa, ilikuwa shilingi 400,000. Sadaka ya majengo Shilingi 2,200,000. Sijui mnanielewa. Nilipoiangalia mwenyewe binafsi nikasema hii sio indicator nzuri. Na kwa sababu tumekabidhiwa kuelezana, tuelezaneni. Na ndio maana Yesu wanafunzi walipomchukua wakampeleka kwenye lile jengo. Leo mmejadili sana, mmejadili mno habari za Yerusalemu, lakini tujadilini habari za Mkolani. Walipompeleka pale wakiwa na bashasha kwamba ataenda kuwapongeza wale mliokuwa mnajadili, walipongezwa?
Hapana.